Kubwa.
Hatari sana.
Okay, Shetta, umezungumzia kipindi ambacho ulioa, ulikuwa mdogo, umaarufu ndo ulikuwa unapamba moto, pesa ndo ilikuwa inapatikana hapo na vitu kama hivyo. Lakini kwa kipindi cha zamani, Shetta, nakumbuka ulikuwa na gang yako mnajiita Mdananda, Wadananda. Kipindi hiyo way back.
Labda nikukatishe kwanza, sijawahi kuwa na crew inaitwa Wadananda.
Turudi kwanza. Ehe.
Mimi nilikuwa na crew ngoma, of course, kwa sababu mimi ndo nilileta jina la Mdananda,
Of course ulikuwa na ngoma yako inaitwa Mdananda, si ndio? Yeah, Mdananda.
Lakini wale wana ndo kama uli introduce fulani kwa
lakini
Yeah.
lile jina lile.
kwa sababu unajua zamani tulikuwa tukifanyaga video, mtu akishiriki kwenye video anapata ile jina la wimbo.
Kwa Wadananda.
Kwa mfano, sijui nani ya kunaga, sijui nani, sijui Violet ile nyimbo ya Matonya, sijui nani Violet.
Yeah.
Kwa wale washikaji niliofanya nao kina Customer Care walikuwa wanaitwa Wadananda kwa sababu ngoma ilikuwa imefanya vizuri na wao ndo kama wanaume
Video King.
Video King, Video King.
wanaitwa video what?
King sijui.
Okay, I don't know about that. Lakini wao ndo walikuwa wanaitwa Wadananda. But I remember mimi nimetoka kwenye crew inaitwa Da Stamina.
Da
Oh yeah, that's stamina,
Yeah man,
Stamina.
yeah.
yeah man, yeah.
Oh yeah. Nimezungumzia kwa sababu ya ngoma yako ya Mdananda na washikaji ambao walipatikana umle na jina ambapo lilipatikana Wadananda.
Okay.
So walikuwa wanaonekana ni washikaji fulani hivi ambao kama chawa ambao wanaitwa sasa hivi, lakini chawa wale smart, si unanielewa vizuri. So kwa sababu ya ile ngoma pia na watu wakawa wanachukulia, oh, yeah, Mdananda fulani, lakini udananda wa Shetta ulikuwa ule wa kikubwa wa akili. Leo tunaona Shetta yuko pale na ukurugenzi uko hapo. Wewe unazungumziaje sasa hivi hawa ambao sasa hizi wanaitwa machawa? Una kitu gani cha kuambia machawa sasa hivi? Kwa sababu imeonekana sasa hivi machawa ni wale ambao anaweza kama msanii lakini anakuwa anamdandia msanii mwenzie, si unanielewa vizuri?
Kama nani?
Sasa sitaki mimi nitaje jina.
Machawa.
Mimi nimesema machawa.
Chawa ni nani?
Chawa yeyote ambaye anamdandia msanii mwenzie ni chawa.
Mimi nafikiria nitoe somo kwa vijana wenzangu, alright?
Oh yeah.
Unaweza ukawa mtu yoyote katika mtu yoyote, right? Yeah, mimi katika maisha yangu nilikuwa haya maisha ambayo nayaishi sasa hivi na ambayo nayaona naenda kuyaishi zaidi ni maisha ambayo nilikuwa nayataka kuyaishi.
Yeah.
Kwa hiyo it was, yani, ni plan, yani dream and inakuja kuwa kweli, kwa sababu of course mi marafiki zangu wengi mpaka sasa hivi ni watu ambao wamefanikiwa sana, ambao nawaangalia kama vioo, lakini pia sidharau watu wa chini kwa sababu unawasikiliza.
Oh yeah.
Watu wa chini wana mambo mengi ambayo unaweza ukajifunza na ikawa kama opportunity kufanya kitu kingine kikubwa katika maisha mengine. Lakini nirudi kwenye swali lako ni kwamba uchawa sio mzuri kwanza. Huwezi kuwa chawa. Yani chawa maana yake kwanza sio kitu cha heshima, unajua. Haikataliwi kuwa rafiki yako mtu ambaye amefanikiwa zaidi ili ujifunze zaidi, unanielewa? Yani leo hii mtu anaweza kawa amefanikiwa sana na ukawa rafiki yako, lakini sio lazima uwe chawa wake, umeelewa? Na mimi sina chawa kwa mfano katika maisha yangu, lakini na watu ambao wananiangalia mimi kama kioo, na napenda nawaambiaga ukweli wapi nimepitia na nini. Mimi maisha yangu kwa mfano, rafiki zangu wengi ni watu ambao ulikuwa huwezi kuwasogelea, yani kuwafikia, umeelewa?
Sure, for sure.
Lakini mimi nilikuwa nikipata nafasi, na kwa nini wananikeep katika maisha yao? Kwa sababu ni mtu ambaye siongei sijui madem, siongei kuomba hela, siongei nini. Yani mimi naomba like yani wewe umefanyaje kufika hapo, umeelewa? Kwa mfano mimi na idea hii, umeelewa?
Mipango.
Mipango, najua lazima mtu ukae kwa mtu ambaye amefanikiwa, usimwombe samaki, mwambie akupe nyavu ukavue samaki wako wewe, utapata wengi.
Nice.
Unajua kwa mtu ambaye ana samaki afu naomba samaki wawili, utakula utamaliza. Lakini mtu akikupa nyavu leo ukivua, kesho akiisha utaenda utavua, utavua na utakuwa na samaki kama mfanyabiashara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ni vitu ambavyo leo kuitwa founder and president of Sawa Initiative. By the way, Sawa Initiative is the one of the biggest organization ambayo inafanya vizuri sasa hivi, inasaidia watu wengi sana sana sana, na haikuwa rahisi.
Yeah.
Miaka 5 nilianza kama watu wakiniona na mawaziri, wakiniona na viongozi wakubwa, mabalozi na nini, wanaona, ndo analeta huyu bwana naye huyu. Yani, lakini kila siku wanaona, na wengine sasa hivi wanakuja ofisini, tunakaa tunapanga mipango na vitu kama hivyo. So I'm very proud about, I'm not bragging, but I'm very proud about myself kwa sababu I make it.
Yeah.
Unajua?
Yeah.
Kwa hiyo siitwi tena yale majina. Mimi by the way, one of the artists in Tanzania nimeitwa majina hayo and sikuwahi kukasirika kwa sababu nilikuwa najua kitu gani nakifanya, umeelewa?
Yeah.
Leo hii nina wafanyakazi, nawalipa mishahara, nina watu volunteers ambao intern wanatoka, yani napokea barua za vyuo, mimi ndo naangalia huyu anaweza atatufaa, HR huyu nafikiri CV yake nzuri, inabidi tu, unajua na vitu kama hivyo, umeelewa?
Oh yeah.
Yeah, not bragging, I'm very proud. And namkumbuka Mwana FA alizungumza kitu kimoja. Sometimes ukitaja numbers au ukitaja vitu vya mafanikio yako, sio kama unaringishia. Lazima watu wapate heshima siku moja wakisema kwamba Kwa nini yule amekuwa vile? Mimi nishindwe na nini? Umeelewa? Cause mimi nimetoka mtaani, unajua. Wangapi wametoka mtaani hapa washikaji zangu? So mtoto yote wa mtaa anaweza akamake na akawa mtu mkubwa. Mimi nimezaliwa Ilala Mchikichini, nimesoma Boma, nikasoma Benjamin Mkapa, nikaenda Jitegemee kidogo, nikaanza mziki. Kwa hiyo hata sijaendaga chuo. By the way ndo naingia chuo mwezi huu
Oh yeah.
Okay.
unaofuata, umeelewa bwana? Naenda kutafuta ka degree fulani, at least niwaonyeshe kwamba unaweza ukaanza ukafanikiwa afu ukarudi chuo au ukaendeleza na elimu na vitu kama hivyo.
Oh yeah. Wow. Nice one.
Kwa hiyo machawa, me I don't appreciate kwa machawa by the way. Siongei vibaya, lakini kila mtu ana njia yake, umeelewa? Ila usiwe chawa. Ukiwa chawa utakuwa una beg beg vitu vingi kila siku, lakini ukiwa umekaa na mtu na amefanikiwa akakuonyesha njia ya kufanikiwa, hiyo inaruhusiwa dunia nzima. Ukimuuliza leo Mo Dewji labda, ukimuuliza leo GSM, ukimuuliza leo tajiri yoyote ambaye amefanikiwa, lazima atakwambia kuna kitu alikifanya ukiacha watu ambao wamezikuta. Na lakini pia unaweza ukakuta fedha au mali kwenye familia, ila usipokuwa smart zinaisha. Tuna watu kibao tulishaonaga wana hela lakini leo hawana. Kwa hiyo smart wako ndio unaweza kusababisha ukafanikiwa zaidi. You know what it is, yeah?
Yeah.
I like that.
Yeah.